Hello, naitwa Julia Wanjiku.
Hey, mom, tukuitaje? Julia Wanjiku.
Yeah,
Unafanya nini kwa street?
mimi nilikuwa nimetoka hospitali, nikapata kwenye nilikuwa nimekaa nyumba imefungwa.
Mhm. Mhm.
Landlord akanipee miezi 3 nilipe ama wauze vitu zangu.
Right.
Sasa venye nilishindwa kulipa, wakaniuzia vitu za nyumba.
Mhm.
Sasa sina kila kitu.
Unaishi kwa nyumba wapi?
Kayole Sabasaba.
Kayole Sabasaba.
Yeah,
Ulikuwa unalipa rent ya shilingi ngapi?
wanalipa 35 single room.
3500.
Yeah.
Cool. So hey, ulikuwa hospitali wapi?
Mbagathi for the first time, second time Thika level 5 venye Nairobi County wamegoma.
Mhm. Yeah.
Then Thika level 5 ndio nilikuwa nafuata clinic. Clinic ya mwisho wakasema sina damu mwilini, inabidi wanilaze tena waniongezee damu.
Right.
Yeah.
So shida yako kubwa kabisa yenye ulikuwa unaenda hospitali ni gani?
Kufura tumbo,
Mhm. Oh, tumbo yako imefura.
yeah.
Right.
Kufura miguu
Miguu nini imefanya ikafura?
imefura yenyewe.
Na tumbo iko na shida gani?
Tumbo pia nilipigwa scan, kasema maini imefura, spleen bado imefura na niko na gallbladder stones.
Mhm. Mhm. Jeez.
Sasa wakanituma CT scan yenye bado sijaweza enda kupigwa juu sina pesa.
Mhm. Right.
Yeah.
So inafaa uende ufanyiwe CT scan juu. Hey.
Wanataka CT scan ndio wajue kwa nini maini inafura na kwa nini maji iko kwa mwili.
Mhm. Mhm. Right. Sawa. So hiyo time yote ulikuwa hospitali hukuhudumiwa?
Walinihudumia na nikadischargiwa, nikabukiwa clinic. Sasa wenye nimekuwa nimekufuata clinic, hii shida ndio imekuwa kubwa na ikanilemea.
Yeah. Right. So ukitaka mtu akusaidie, mtu anaweza kusaidia kuanzia wapi?
Mimi naweza taka kusaidiwa CT scan kwanza,
Mhm.
juu hata leo jioni nilikuwa nibebwe na masafara wanipeleke Kenyatta Hospital.
Right.
Nikawauliza nikipelekwa Kenyatta si nitakaa tu kwa kitanda bila kuhudumiwa?
Mhm.
Akaniambia niende niseme mimi ni safara.
Mhm.
Sasa ndio nilikuwa niende leo jioni. Ni sababu ya kuja hapa ni kutafuta transport juu sina.
Oh.
Yeah,
Unatafuta tu transport hata ya kwenda Kenyatta Hospital pia hiyo.
sina hata.
Na wewe unalala wapi mama?
Pale Naivas nyuma.
Unalala nyuma Naivas.
Yeah.
Oh, pale penye naonanga masafa safa.
Yeah, nyuma ya Moi Avenue hapo.
Right.
Yeah.
Hey. Mguu imefura, can you move? Unaweza tembea, unaweza.
Kutembea ni kushikiliwa, nikilala nikose wa kuniamsha, hata naweza jiendea choo hapo juu sina nguvu ya kuamka.
Mhm. Mhm. Right.
Nikiamka nimefura kila mahali, uso, mikono, yani kila mahali.
Right.
Yeah.
So umesema mtu akitaka kukusaidia kitu ya kwanza ni ya at least uende ufanyiwe scanning.
Ifanywe scanning, then nitibiwe, then after that wanisaidie venye mtoto wangu atasoma.
Mhm. Oh, pia mtoto.
Atasoma the whole year.
Oh, so mtoto wako ndo anakushughulikia ama?
Pia ananishughulikia, kuniamsha, kunitafutia chakula.
Right.
Yeah. Sasa hajaenda shule the whole year, hakufanya KPSEA.
How old is he?
Ako 13, anafikisha 14.
13 years.
Alikuwa grade 6, Imara Daima Kayole.
Mhm. Okay.
Yeah. Penye niligonjeka hakuweza kusoma tena. Yeye ndiye alikuwa ananiangalia hospitali, tulikuwa tunaishi na yeye.
Right.
Yeah.
Anaweza ongea dakika moja.
Na hiyo ongea hapa.
Hello, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Brian.
Uko how old?
13.
13. Unataka mtu akusaidiaje?
Kunipeleka shule.
Unataka tu kupelekwa shule. Right. Unaweza taka mama asaidiwe aje?
Kupelekwa hosi.
Kupelekwa hosi. Haya. Sawa. So what's the last message unaweza ambia watu wanakuwatch?
Naweza waambia wanisaidie juu nilikuwa nimeoleka mbeleni, then baba ya huyu mtoto alikufa 2018.
Mhm. Oh, the dada Colette.
Yeah. Sasa venye nilirudi huko, big brother wao alisema chenye ilikuwa inanifanya nikae kwao imeondoka.
Oh.
Sasa ikabidi nikae tu kivyangu.
So in short, the family, the father side waliwafukuza in short.
Yeah, the brothers. But father in law yeye huwa ananishika kidogo.
Right.
But brothers hata hawataki huyu mtoto.
Okay. Anyway, sawa. I'll talk to my people alafu nita get back. Hebu nisomee tu namba yako.
Namba yangu ni 0724 639 245, but sina simu.
Okay.
Kuna line peke yake.
Jina yako ni gani? In case mtu anakutumia 10 bob, ataleta jina gani?
Julia Wanjiku Kiruthi. Yeah.
Alright. Mtu akitaka kukutafuta na kupata Java Town?
Nakuanga pale Naivas, but kulingana na venye nalemewa naweza enda Kenyatta jioni. Venye tu nikipata transport naweza enda Kenyatta nione venye nitashughulikiwa.
Oh, unaweza enda. How much is the transport to Kenyatta?
Kenyatta I think ni either 70 bob na registration ya huko kadi ni 200.
70. Mbili.
So I need less than 500.
Sawa, ndakupea hiyo transport na registration, sawa?
Thank you. God bless you.
Alafu sasa ndakuja kukutafuta Kenyatta kwenyewe ikibidi.
Utakuja kunitafuta Kenyatta Hospital.
Yeah.
Tutaenda na yeye juana kwa kukaa.
Okay.
Ya, niliambiwa nikienda na yeye kuna mahali watoto wanawekwa. Yeah.
Okay, sawa. All right.